Dondoo za magazeti kwa muktasari ni vichwa vya habari vya magazeti ya leo vimeandika nini siku ya Ijumaa ya Machi 25. Na hapa unaweza kuona gazeti la Habari Leo likipambwa na habari kubwa kabisa inayosomeka ndege ya naswa KIA ikitorosha tumbili 61. Walikuwa wapelekwe Ulaya Mashariki, rubani wake waliotoa vibali watiwa mbaroni. Maghembe atumbua wakurugenzi wanne, mameneja saba. Gazeti hili la Habari Leo lina habari picha hapa ikimwonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akila kiapo mbele ya Jaji Mkuu wa Zanzibar Othman Makungu wakati wa sherehe ya kumwapisha rasmi kuwa rais zilizofanyika kwenye uwanja wa Amani mjini Unguja hapo jana. Na mkiambatana na habari hii ikisomeka, Shein asema nitaunda serikali ya Wazanzibari wote. Habari ikiendelea zaidi ndani. Usajili wa asasi, vyama, misikiti na vikundi wasitishwa. Na habari nazo hizi zote zikiendelea katika kurasa za ndani gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru habari kubwa ni hiyo ya kuapishwa kwa Shein, nalo gazeti la Uhuru likiwa limeandika habari hiyo. Mbali na hiyo, tumbua majipu yatua maliasili, mkurugenzi mkuu misitu, wakuu wa kanda wapigwa stop. Kigogo idara ya wanyamapori ya kutwa na mambo magumu. Lakini habari nyingine, Mwakyembe asitisha usajili wa wadhamini. Gazeti la Majira, Wakenya waituhumu Tanzania, habari ikiendelea zaidi ndani. Lakini na habari ya kuapishwa kwa Dr. Shein kuwa rais wa Zanzibar ikiwa hapa, na ile ya utumbuaji huko maliasili nalo ikiwa limeandikwa hapa katika gazeti hili la Majira. Mtanzania lenyewe habari kubwa ikisomeka Zitto Bashe naye nao watu wa TAKUKURU ni kuhusu tuhuma za rushwa dhidi ya wabunge wahojiwa kwa saa 2 sababu za kujiuzulu kwao. Gazeti hili la Mtanzania lina habari picha ikimwonyesha askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo akimwombea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wakati alipomtembelea ofisini kwake St Joseph jana, ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake ya kutembelea viongozi wa dini na viongozi wastaafu. Tumbili wamsimamisha kazi kigogo maliasili, na habari hii inayo ikiandikwa katika gazeti hili la Mtanzania. Vigogo Kenya wakwama kufanya umafia. Jambo Leo likiwa na limepambwa na picha ya kuapishwa kwa rais wa Zanzibar Dr. Shein, likiwa lina maandishi yanayosomeka Shein hapa, Jecha afunika Aman. NEC yasema tupeni uchaguzi wa serikali za mitaa. Gazeti la Raia Tanzania lenye linaandika mkakati wa Chadema wakamilika, Lucy Owenya arejea bungeni kupitia second selection. Habari za rushwa bungeni, wabunge CCM Ukawa wanena. Na Jecha awa kivutio, Dr. Shein ahidi serikali ya wananchi wote. Ni katika kuapishwa kwa rais huyo wa Zanzibar. Tugeukie kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa mahususi kabisa kwa habari hizo. Habari kubwa, Pluijm aifukunyua Al Ahly. Hiyo ndani ya zua hofu Yanga, lakini Simba washindwe wenyewe. Al Ahly wapagawa kuzikosa video za Yanga. Ni katika kuangalia basi mchezo unakuwaje ili waweze kuwajua wapinzani wao wakoje. Gazeti la Raia Tanzania, Mkwasa asema kazi bado ipo, bodi ya ligi ya ikuna Simba. Jambo Leo lenyewe linaandika Simba roho kwatu, viporo Yanga Azam. Na gazeti hili la Mtanzania lenyewe likiandika Al Ahly wahaha kuisoma Yanga, yakiri ugumu wa kupata michezo iliyocheza karibuni. Haya. Tufa asema Abel Dhaira anahitaji maombi, lakini bodi ya ligi yairidhisha Simba. Majira Yanga asema tutapambana tu, ni baada ya kutakiwa kucheza mechi 5 ndani ya siku 13. Gazeti la Uhuru nalo likiwa na habari za Stars, hakuna kulala, Mkwasa ahidi makubwa, kila laheri Stars, lakini wakongwe kunogeza Tamasha la Pasaka. Nakamilisha dondoo za magazeti. Gazeti hili la Habari Leo na yenyewe likiwa na habari za Star, wametoa ahadi kuwapa raha zaidi, nasi tutasubiri raha hizo, lakini tukiendelea kuwaombea Stars waweze kufanya vizuri. Pluijm alia na ratiba ligi kuu. Kenya, Libya hoi, Zambia ya banwa, ndivyo anavyo.